Gilly Bonny Online TV.
Ambayo inabidi kizazi hiki cha sasa hivi kifahamu. Nilikuwa naeleza kuhusu uwanja wa Mnazi Mmoja uliuzwa kwa mtu anaitwa Baghdad na mabati akawa amezungushwa. Edward Lowassa akiwa waziri wa ardhi akasema haiwezekani, wananchi wa Tanzania wa Dar es Salaam watakwenda wapi? Akafuta kile kibali na kwa jeuri ya Kitanzania akaamrisha mabati yale yavunjwe na wananchi wachukue mabati yale. Mnaweza mkagoogle mkapata hiyo kitu. Unapotengeneza story yako unapata ile background. Haijawahi kutokea. Wananchi wakachukua mabati na uwanja leo hii ule pale. Vinginevyo ilikuwa tayari sasa hivi umekwisha kwenda. Alikuwa anasimamia maslahi. Kwa hiyo wakati tunamsindikiza tusherekee maisha yake. Tujikumbuke.
Mungu wangu, upande niliosimama mimi, niko upande wa ushindi. Ninachojua, Jehova, upande nilio mimi ni wa ushindi.
Siwezi kukuacha.
Bwana Yesu asifiwe. RPC Muliro, asante sana kwa kuwa nasi toka jana. Wakati tuna
Day Right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.